Habari mpenzi mtazamaji wa Sheko TV. Karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu na Mwalimu Ibrahim Mkenya kupitia channel yako bomba kabisa ya Sheko TV. Kama kawaida vipindi vilivyopita nafikiri Mwalimu Ibrahim Mkenya alizungumzia kuhusu kafara za majini. Lakini leo hapa tutazungumzia ni mwendelezo wa zile kafara. Tuliona kafara za mizimu, lakini leo tutakuja kuangalia kafara, aina nyingine ya kafara. Nafikiri Mwalimu Ibrahim Mkenya atakuja kuiweka sawa zaidi. Na nikusihi kwamba subscribe, like na share. Hapo kuna neno linajitokeza, liguse. Hii itakuwa vizuri zaidi na urahisi wa wewe kupata mada zetu ama vipindi vyetu ambavyo tunaviweka kila siku. Karibu sana. Watu wengi sana wangependa kujua leo ili kafara ya wachawi.
Naam, tunapozungumzia maswala ya wachawi, mchawi kwanza ni mtu yoyote yule ambaye anakuwa amemiliki nguvu ya ushetani ambao anaitumikisha katika mambo yake ya kiroho, si umeelewa? Sasa kafara zao zinakuwa ni kafara gani? Wachawi wanakuwa na kafara tatu. Kuna kafara ya damu, halafu kuna kafara ya kuunga mtu katika uchawi, halafu na kuna kafara ya nyama.
Wapi? Hapo kwanza, hapo kwenye nyama hapo mwalimu, hapo kuna shida kidogo hapo.
Naam.
Hivi tunasikia kwamba labda mchawi anatakiwa akamle nyama au amtoe kafara mtoto wake au mtu anayempenda sana au labda yani kwa binadamu, hii inatokea kweli?
Naam, hili swala liko tofauti kidogo na ni tofauti na watu wengi jinsi wanavyoamini. So kwamba mchawi anatoa nyama labda ya mtoto wake au anatoa nyama ya mjukuu, hapana. Yaani ingekuwa hivyo basi wachawi yani wachawi ingekuwa ndoto zao wote walishawamaliza au wajukuu walishawamaliza.
Wasingekuwa na watoto au wajukuu.
Lakini nyama wanazokula wachawi, si kwamba wachawi hawali nyama, lakini mchawi kwanza uelewe ana nafsi mbili. Ana nafsi ya kiutu na ana nafsi ya kiroho. Yaani hata mathalan ukajua kwamba baba yako ni mchawi, ukimwona uko katika nafsi ya kiroho, mpo nyumbani mnazungumza, uweze ukaambia baba, kuna nyama hii hapa binadamu, atakwambia situmiaji na usiniambie hayo mambo.
I see. Ya,
Lakini akishaingia katika nafsi ya kiroho, amevaa ule ushetani wa kichawi, anaweza akafanyeje?
Yuko kikazi sasa hapo.
Akatumia hapo, yuko kikazi, si umeelewa? Anaweza akatumia, si umeelewa? Yaani ni kama vile mathalan labda unakutana na mwanajeshi, ukikutana naye amevaa kawaida, unaweza mtu ukamchukulia poa, lakini akiwa amevaa sare unaheshimu ile sare yake.
Sawa. Kulia hapo. Ile sare.
Yaani huyu mchawi anapoingia katika nafsi ya kiroho anabadilika. Hata akiwa ni baba yako mzazi hatambui kwamba huyu ni nani, ni mwanangu, si umeelewa?
Aha. Ni mwanangu anafanya kazi yake.
Ehe, anaendelea na majukumu yake.
Sawa.
Sasa huyu anapokuwa zile nyama wanazokula wenyewe ni nyama aina gani? Wachawi wanakula nyama za misukule na si nyama za kusema eti labda amemtoa mtoto wa fulani leo ndo amekwenda kula.
Misukule.
Hapana. Yaani ile misukule inavyokuwa imechukuliwa, msukule ni mwanadamu anachukuliwa katika nafsi ya kiroho. Tutaeleza huko mbeleni msukule ni nini, itakuwa mada nyingine. Kwa anavyochukuliwa anakwenda kuhifadhiwa katika nyumba ya mtu fulani au katika eneo fulani, si umeelewa?
Ndio.
Sasa anapokuwa amehifadhiwa kule, yule msukule yule ni mwanadamu, anapofikisha umri wake wa kufa ule ambao Mwenyezi Mungu alompangia, maana mchawi hana uwezo wa kuua, yeye amemhamisha tu.
Ni kweli?
Sasa anapofikia ule umri wake wa kufa, ndio wachawi waga wanatumiaga nyama hii kwa kula, na ndio wanatumia kumchoma, wanapata yale mafuta, kama wanasikiaga mafuta ya mwanadamu, si umeelewa?
Aha.
Wanatumia sana wachawi. Sasa hii nyama wanaochukua, wanachukua hii nyama ya nini?
Ya msukule.
Ya misukule. Ndio nyama wanayokwenda kule, watapika, watachoma, watakula, si umeelewa?
Lakini ni baada ya ile misukule kufikia mwisho wake wa maisha yao ya uchawi kule, baada ya kuchukuliwa.
Msukule, ule msukule unapokuwa umekufa, sawa sawa, ndio wanaochoma ile nyama, si umeelewa? Lakini si kusema kwamba wanamtoa mtu.
Aha. Mzima mzima.
Ehe. Na hii kafara tunapozungumzia masuala kafara ya damu, umeelewa? Kafara ya damu mchawi anaitoa kumuongezea yule shetani wake nguvu. Na hii kafara ya damu anaitoaje? Mchawi anaweza akatega uchawi wake sehemu akasababisha labda ajali, ili mradi tu pale labda watu labda gari zimegongana, kwa watu wapate ajali, damu imwagike, ili ule ushetani unafurahia tu, unaona raha kuona ile damu inamwagika, si umeelewa? Ndio hapo tunapozungumzia kafara ya nini?
Aha. Ya damu.
Kafara ya damu. Lakini kafara kubwa ya mchawi ni kumuingiza mtu katika uchawi, na hapa ndo aga kuna sharti, lazima mtu amchukue labda kama ni mtoto wake au amchukue mjukuu wake, amuunge katika chama cha nini? Cha wachawi.
Cha wachawi. Kwa hiyo mwalimu hapo ni kwamba hawa ambao wachawi wanaowachukua labda hawa ndugu zao, lazima awe ndugu au lazima awe na umri fulani hivi ndio achukuliwe kuwa aungwe kwenye uchawi.
Naam, naam. Uchawi Anaanza mtu kuzoesha, anazoeshwa akiwa bado yuko mdogo. Yaani mathalani hata kama mtu anakuwa labda na miaka 3, anaanza kuwa anamtoa na kwenda naye nje na anarudi naye. Sio, umeelewa vizuri?
Anampa mafunzo, anamtrain.
Anampa mafunzo. Ehe. Sasa inapokuja kufikia wengine unakuta labda amejitambua. Mwingine anaona hapana, hiki kitu sio, anaacha. Yule mtu tayari anakuwa na chale ya kichawi. Kwa atashapigwa nembo.
Ashapigwa nembo.
Kwa huyu mtu ataendelea kutumikishwa na ule ushetani wa kichawi. Atakuwa anatolewa kwenda kuangishwa kwa bila yeye kujua. Mwisho wa siku atakuwa akipita anaambia we mchawi, lakini yeye uchawi haujui.
Yeye hajijui.
Ehe. Kwa anaweza akaungwa kwa design hiyo. Lakini kuna mwingine anakubali kabisa kwamba bwana wewe unatakiwa uwe nini? Uwe mchawi.
Anakubali.
Anakubali kurisi ile labda mama yake alivyomwelekeza au babu yake au shangazi yake. Si umeelewa? Sasa huyu akikubali moja kwa moja anakwenda kukabidhiwa katika ile mizimu na katika ile nafsi wanayotumia nini ya kiushetani ile ya kichawi.
Ya kishetani.
Si umeelewa? Kwa hiyo tukirudi katika mada kwa kafara, tumeona zinakuwa kafara ngapi?
Sawa sawa.
Kafara tatu.
Tatu.
Ehe. Na hizi kafara zote wanazitoa kwa lengo la kuongezea nguvu ule ushetani ambao wenyewe unaosababisha mchawi apite katika pembe, mchawi ahifadhi msukule aubebe katika mfuko aondoke nao, mchawi awe na uwezo wa kupiga kaburi, kaburi linafukuka, anatoa labda ule msukule mle, si umeelewa vizuri?
Aha. Kwa hiyo mwalimu, hapo hebu nikurudishe nyuma kidogo. Kwa hiyo tunapoona labda saa nyingine kuna maajali yametokea, damu zimemwagika pale, inawezekana pia kwamba ni mchawi amehusika.
Naam, mara nyingi utakuta labda kweli ni labda umakini wa dereva, lakini kuna sehemu utakuta kila mwaka au kila baada ya muda fulani lazima itokee ajali, na haina kona wala haina mteremko.
Inajitokeza tu yenyewe.
Ehe, kwa utakuta tayari wachawi walishaweka ule ushetani wao pale, ndio unakuwa unasababisha yale mambo, si umeelewa? Na wachawi mara nyingi wanamtumia, kuna jini fulani, huyu jini anaitwa jini bakisi, wanamtumia sana mathalani mida wa usiku. Dereva anaweza hata akawa anaendesha gari akaona kitu kirefu katikati ya barabara, akikikwepa tu lazima aende chini.
Anaingia pembeni.
Kwa hiyo wanakuwa wanachukua sasa, unajua kama ikitokea ajali wenyewe wanakunywa zile damu.
Na hii inayohusishwa labda njia panda na mchawi, kuna uhusiano wowote njia panda na wachawi?
Naam, nadhani hilo tutakuja kulizungumzaga katika mada yake. Wewe unakutaga amevunjwa pale makafara, sijui ni sehemu inayofanyikia uchawi.
Manazi, sijui vitu vimetupwa tupwa pale.
Ehe, ile njia panda ni katika sehemu inayofanyikia uchawi. Na hizi sehemu kwa nini wanafanyia uchawi? Kwa sababu ni sehemu ambazo zinakuwa zina vitu viko pale. Ni vitu gani tutajuaga tena huko mbeleni.
Sawa sawa. Mwalimu Ibrahim Mkenya, mzee wa kuzikaza, ana vipindi vyake na ni mwendelezo, tutakuwepo naye hapa kila siku.
Naam.
Usikose kuangalia Sheko TV. Mwalimu, labda kwa kumalizia tu unawaambia nini sasa watazamaji wa Sheko TV?
Naam. Mie nachotaka kuweza kuambia ni kwamba wajitahidi wa subscribe na wafuatilie, kwa sababu mada hizi zina mwendelezo, na wengi wamejitahidi kuniambia labda nitunge vitabu, lakini siwezi kutunga vitabu kwa sababu hadi wengi wananiambiaga wewe ni binadamu gani, hivi vitu umevijueje, haya masuala ya machawi umeajueje?
Sawa sawa. Sawa.
Si umeelewa? Mimi nazungumza na wazee na mimi uchawi naujua vizuri, na wachawi mimi hawanichimbi mkwala hata kidogo.
Ha. Hata siku moja.
Yaani wachawi wote wananijua, si umeelewa vizuri? Kwa hiyo nafahamu hivi vitu mimi navipata wapi. Kwa hiyo hata Sheko TV yenyewe ni kama bahati.
Ah, sawa.
Wengi walishanifuata tufanye nao vipindi, lakini nikasema hapana. Umeelewa? Kwa hiyo wenyewe wafuatilie Sheko TV watanipata, na mada zangu nyingi watafanyeje?
Sawa sawa.
Watazipata.
Labda kwa mawasiliano sasa wakupate vipi?
Naam, kwa mawasiliano wanaweza wakanitafuta kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0752 15 40 04. Na katika mitandao hii ya kijamii uweze ukanipata Instagram, uweze ukaandika Ibrahim Mkenya, Facebook utanipata kwa Ibrahim Mkenya.
Ya kijamii. Ulimwengu wa Kiza.
Lakini Facebook tena na peji yangu pale inaitwa Ulimwengu wa Kiza.
Wa Kiza.
Sio umeelewa?
Sawa.
Unaweza ukaingia kule utakuwa unaona zile posti kwamba ni mada gani tumeandaa ambao unaweza ukaipata kule Sheko TV.
Sawa sawa kabisa.
Na vile vile tena Jumapili wakinisikiza tena TBC watakuwa wanajua kwamba huku tena kitu gani kinachoendelea.
Kinawaka.
Ila kule ukishasikiliza imetoka, huku inakuwepo, ukiingia baadaye unaona.
Inaendelea. Safi.
Naam.
Sawa. Mpenzi mtazamaji wa Sheko TV, nilikuwepo na Mwalimu Ibrahim Mkenya leo na siku nyingine pia tutakuwepo naye. Usikose kusubscribe channel yetu ya Sheko TV. Mimi hapa naitwa Papa Ramsi. Ukiniita mwanaume wa Tanga utakuwa umepatia zaidi. Kaa hapo hapo.